Karibu tena katika kipindi chetu bora cha neno la Mungu. Mimi ni yule yule mtumishi wako na mchungaji wako Emmanuel. Hivyo basi, siku ya leo tuna nafasi nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika kipindi chetu ambacho tutakwenda siku ya leo kujifunza mambo kadhaa ya ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu. Tunavyojua kwamba sisi ni watoto wa mbinguni na hapa duniani sio makazi yetu. Sisi tumetokea huko kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ni jukumu letu kila siku kujifunza na kujinoa na kuyajua yale matakwa ya Mwenyezi Mungu au yale mapenzi ambayo tunatakiwa tuyafanye kama Wakristo ili kusudi tuonekane na tuzidi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tutakwenda kusoma somo linaloitwa nafasi au kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Hivyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, tunaamini kwamba wewe ni Mkristo safi, ni mtu ambaye unampenda Mwenyezi Mungu na unakuwa na imani kubwa zaidi ya kumrejea Mwenyezi Mungu na upo hapa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ili kusudi ukamilike zaidi, kuna kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Ni lazima kama wewe mtumishi uliozaliwa mara ya pili, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Basi Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mwenyezi Mungu. Ni nafsi hai ya Mwenyezi Mungu au ni nafsi ya utatu wa Mwenyezi Mungu. Roho hiyo inatusaidia sisi katika maisha yetu kufanya mambo tofauti tofauti. Basi leo nitakupitisha au nitakuelezea kazi mbalimbali za Roho Mtakatifu na umuhimu wake kwa wewe Mkristo. Kazi ya kwanza kabisa ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hututambulisha kama sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu. Tunajua kabisa sisi tukishazaliwa mara ya pili basi tunakuwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Sasa kinachoweza kututambulisha kama sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu ni Roho Mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17, tunaona pale baada ya Yesu Kristo kwenda kubatizwa, baada ya kupata ubatizo, Roho Mtakatifu kwa umbo la njiwa alitoka mbinguni akaja akakaa mabegani mwa Yesu. Hapo ikasikika sauti kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, ni mpendezaye. Tunaona kwamba tunapopata Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu anatumika kututambulisha kwa watu. Ndio maana tunamuona hata Baba yetu Yesu Kristo Bwana wetu alitambulishwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi kama wewe ni Mkristo uliozaliwa mara ya pili, ni muhimu kabisa uwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ni faida ya kwanza au ni kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwa maisha ya Mkristo. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatumika kutuongoza. Tunajua kabisa kwamba sisi kama Wakristo katika dunia hii iliyojaa mambo mengi sana, hatuwezi kufanya jambo lolote au hatuwezi kushinda au kupiga hatua bila kuwa na msaidizi. Hivyo ndo maana kipindi Yesu anaondoka anaenda mbinguni kutuandalia makao, alituahidi kwamba atatuachia Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza. Hivyo basi kazi kubwa nyingine ya Roho Mtakatifu kwa Mkristo ni kumuongoza katika hatua mbalimbali za kiimani. Pale unapopitia machangamoto au unapopitia jambo linapokuwa ni gumu kwa akili zako kuweza kulitatua, basi Roho Mtakatifu hutumika kwa ajili ya kutuongoza. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1, tunaona ni jinsi gani Roho Mtakatifu alivyokuwa akimuongoza Yesu katika hatua mbalimbali. Roho Mtakatifu pia ndo aliyomuongoza Yesu kutoka na kumpeleka jangwani kule ambapo alienda akajaribiwa na Shetani. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo au kwa mtu aliyozaliwa mara ya pili wanatumika kwa ajili ya kumuongoza.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huweza kutupatia nguvu kama sisi Wakristo. Hivyo basi, katika dunia ambayo tunapitia sasa hivi, ili uweze kushinda, ili uweze kupambanua na kufikia hatua au kufikia ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi wanawake, basi Roho Mtakatifu anatumika sisi kutupatia nguvu. Kuna wakati tunapitia matatizo mengi, tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi sana ambayo yanatufanyisha tunakosa nguvu za kuendelea. Tunajua katika ulimwengu huu kuna mambo mengi sana, kuna vitu vya kufisha, kuna vitu vya kututisha, kuna vitu ambavyo vinatuzuia kusonga mbele, kuna vitu ambavyo vinatunyonya nguvu zetu ili tusiweze kusonga mbele. Lakini kupitia Roho Mtakatifu huweza kutupatia nguvu ya kufanya mambo ambayo yale kibinadamu yanashindikana, lakini kupitia Roho Mtakatifu basi yeye anatusaidia sisi kufanya mambo kwa ukubwa, kufanya mambo na kuweza kushinda na zaidi ya kushinda. Tukisoma katika maandiko katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tunaona kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu walipewa nguvu. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu walipata nguvu ya kuweza kutenda matukio mbalimbali, waliweza kutenda miujiza mbalimbali, waliweza kutenda mambo ambayo kikawaida binadamu asingeweza kuyatenda, lakini kupitia Roho Mtakatifu tunaona kwamba waliweza kutenda matendo makubwa ambayo yaliwashangaza binadamu. Matendo yao yaliwasaidia kupata nguvu na kusonga mbele zaidi na kuaminisha watu kwamba injili wanaoitangaza ni injili iliyo hai na injili iliyo na nguvu. Hivyo basi ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu kama wewe Mkristo. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anahusika kutuunganisha na Mwenyezi Mungu. Pale tunapoingia kupiga magoti kumwomba na Mwenyezi Mungu au tunapowasiliana na Mwenyezi Mungu kupitia maombi, basi Roho Mtakatifu hutusaidia kuweza kuwasiliana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Tunatambua kwamba katika hili anga ambalo lipo hapa duniani kuna mambo mengi sana, kuna roho chafu nyingi sana ambazo zimetanda na zinazuia maombi ya watakatifu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu huweza kutuwezesha kunena kwa lugha ambayo lugha hiyo hakuna viumbe viovu ambavyo vinaweza kuitambua. Basi unapokuwa na Roho Mtakatifu unanena kwa lugha ambayo lugha hiyo inakuunganisha moja kwa moja na Yesu, inakuunganisha moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Basi hapo unakuwa umetengeneza connection kati ya wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaweza kutusaidia kufanya hayo yote ni Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, tunaona kabisa kwamba pindi wanafunzi wa Yesu walivyokusanyika ndani siku ya Pentekoste, walikuwa wamekaa wakisali na kuomba. Tunaona ndimi za moto zilifunika ndani ya ile nyumba na kila mmoja akaanza kunena kwa lugha kulingana na jinsi vile Roho alivyomjalia. Hivyo Roho Mtakatifu aliwasaidia wao kujikonekti moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Yale maombi yao yote yalikuwa yanapenya kutoka hapa duniani mpaka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila kukwamishwa na kitu chochote. Hiyo ni nguvu ambayo inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayeweza kutusaidia kunena kwa lugha ambayo mataifa wawezi wakaielewa. Pia hata watu walivyoona watumishi wa Mwenyezi, walivyoona wanafunzi wa Mwenyezi Mungu wananena kwa lugha, walishangaa sana. Wengine na kusema kwamba hawa wanaongea lugha gani? Lakini ile lugha ni lugha ya mbinguni ambayo ni wana wa Mungu tu ndo wanaweza kuongea, wanaweza kuwasiliana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hivyo Roho Mtakatifu haonekani, lakini unaweza ukamvuta au ukamuomba, kwa maana ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia au Yesu Kristo ametuahidi kwamba kwa yoyote yule ambaye atamuhitaji, basi Roho Mtakatifu atakuja kwake. Hivyo basi kama wewe ni bado haujawa na Roho Mtakatifu, unabidi Utafute nafasi, ujifungie sehemu ambayo utakuwa ni peke yako, uende uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu ili akupatie huyo Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi kwake sisi wanawake, watoto wake wapendwa. Hivyo basi ni muhimu sana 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 kwa nyakati hizi kuwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kusonga mbele zaidi, ili kusudi siku moja tufurahie ile ahadi ya kukaa na Mungu kwa pamoja, ili kusudi tufurahie yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi kama sisi watoto wake, ili tuweze kuwa nayo hapa duniani. Kwa hiyo basi Roho Mtakatifu ni muhimu sana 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 kwako wewe mpendwa. Ninashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mahubiri yetu, kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya kuijua Biblia na kulijua neno la Mwenyezi Mungu na kuyafahamu yale mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anatamani sisi watoto wake tuzidi kuyatenda siku hadi siku. Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu akupe neema, akupe na kibali ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili kusudi uweze kupata zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ameziahidi kwa watoto wake wapendwa. Mwenyezi Mungu akubariki na akulinde, na sehemu yoyote unapoingia na kutoka, basi uwe nuru na uwe na chachu na uwe ni chanzo cha kuwa neema kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibu sana katika vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinaendelea kila siku ndani ya kupitia TV yetu. Basi kama ni utakuwa ni mara yako ya kwanza kuendelea kufuatilia vipindi hivi, basi tunakuomba usisite kusubscribe na kushare mahubiri haya ili kusudi watu wengine waweze kujifunza. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana katika kipindi chetu, mimi nasema Mwenyezi Mungu akulinde na akubariki.